Simama huku. Kuja huku. Kuja hapa hivi. Sawa.
Pole pole. Rudi tena.
Hapa inafaa tuende hivi. Ndio tupate wengine hapa.
Kataa kwa kauli ya kwamba wanajua madhara yenye itapatikana.
Simu ubele nda habari yene mama.
Lakini huzuni ya kwamba tumepata wageni, vile mwenzangu amesema, badala ya mgeni akikuja mahali mwenyeji afurahie, kumbe mgeni akikuja mwenyeji analia. Hawa wageni wetu ndio wa China, wamedhulumu watoto. Mimi kama mama ninasikia uchungu sana, na sio mtoto mmoja. Ninaomba serikali iteremke chini, wafanye investigation. Watoto ni wengi wametumika na wameachiwa magonjwa, mimba na vitu zote zenye zinaweza wachwa. Nashangaa ya kwamba hawa wa China wanaona watoto, kwa nini wasione wanawake wamekomaa kama sisi? Mimi niko kwanza, mimi niko fully. Mchina nitafute, nilale na yeye, kama nikulala kuna msumbua, baada ya kuharibu watoto wetu. Hiyo tumekataa kabisa, mimi nimekataa kabisa. Ninaomba serikali, tuko na MCA mpaka juu president. Wameona hii ni Citizen. Wateremke huku chini, watupee haki. Mtoto amedhulumiwa, haendi shule. Hata mtoto kutembea ameshindwa kutembea. Mtoto ameharibiwa na Wachina, sijui ni wote watano wanamlala kila usiku. Mtoto ameshindwa kutembea. Haezi enda shule kwa sababu kuna victimization. Mtoto ameshindwa kutembea, haezi enda shule, haezi soma, na ni wengi wanadhulumiwa. Tunaomba serikali iweze kutusaidia.
Wakanibeba wakaniweka kwa gari mpaka police station. Enyewe wakaniambia mtoto inafaa aende apimwe hospitali. Mtoto akaenda akapimwa, akapatikana enyewe amedhulumiwa. Tukatoka huko tukarudi police station tukaandikisha statement. Na hiyo statement venye tuliandikisha, mimi tu kuona hiyo statement penye ilipelekwa, ilibaki tuko police station. Hapo na hapo wakaambia watu wakuje, wakaambia ma Chinese wakuje. Sasa sijui venye waliambia ma Chinese, niliona tu kidogo pesa zimepewa watu hapo, wameanza kunini hapo tu kwa dakika tu, na hiyo kitu ikasimama tu hapo hivyo. Mimi nikabebwa na mtoto na wa Chinese tukapelekwa Kakamega. Tukakaa huko tena Kakamega, wakaitisha hizo documents zenye tulitoka nazo hospitali. Wa askari nao walikuwa wamekwamilia huko police station, hawakupeana. Sasa tukashindwa tutafanya aje? Hao askari sasa tutawasaidia aje? Tunataka maneno yenye ilikuwa huko na hawakupeana. Sasa tukaandika statement nyingine mpya tu huko Kakamega. Hiyo ikabaki huko. Mtoto akasema yenyewe Mchinese alimchukua, na huyo Mchinese anaitwa Susura. Na Susura mwenyewe hayuko kwa Machinese wenye wako kwa jela.
Wakabuku hapo, tukachukua mtoto tukapeleka paka OC kuu, tukaleta matokeo polisi na maofisa wa Ereki. Mtoto alikuwa na nyenyesi huku chini, akakuwa na ameendewa, amekuwa mwanamke.
Hiyo ndio matokeo itokea, na wakasema ako na kitu kama kisununu. Hiyo matokeo ilikuwa inatokea hivyo. Ndio wakubwa Kakamega wakapiga simu kwa OCS wakasema mchukue mtoto mlete paka wapi? Kakamega. Kabla tuende Kakamega, tulienda kuchukua ma Chinese kwa sababu tuliona kama watesa hepa. Tukashika ma Chinese wanne, mmoja akatoroka. Tukaangalia kwa simu ya OCS kwa sababu mtu alikuwa amemtumia mapicha ya ma Chinese wote. Tukapata yule mwenye alikuwa analala na huyu mtoto, huyo Chinese amehepa. Kuna mwenye alikuwa amemwepesha.
Mimi nataka haki ya mtoto peke yake, ndio mimi nataka.
Mimi nikiona mtu amedhulumu mtoto inakuwa uchungu kwangu. Mimi natembea mguu kwenda Malinya kutafutia mtoto vile atasoma. Lakini mchinese ametoka kwake kuja hapa kudhulumu mtoto. Sina mambo mengi. Kitu nataka ni haki. Haki itendeke.
Pia amenunuliwa simu, mtoto wa ndugu yangu. Nasikia huzuni sana. Amenunuliwa simu na ni mtoto mdogo, ameacha shule, pia anaenda kulala na hawa Chinese. Swali lenye mimi nauliza, wa Chinese wakati walikuja hapa hawajui Kiingereza, hawajui Kiswahili, ambaye amedhulumiwa na sio mmoja, sio wawili, ni watoto ambao wako kadri ya miaka 12 kufika 16 kwa mambo ya mapenzi, na wale investors ambao wamekuja katika eneo hili wanaitwa Chinese. Sana sana mhusika mwenye nasikia anaitwa Susula, mwenye amehusika katika hii kisa na amejaribu kufunikwa na viongozi wa serikali katika eneo hili. Tunaomba haki ipatikane.